Ni matumaini yangu mzima wa afya mtazamaji wa Tanga Television, karibu katika kipindi cha Kata kwa Kata, na siku hii ya leo katika kipindi hiki tupo katika kata ya Mabokweni ambapo tutajua maendeleo yaliyofanyika katika msimu huu au katika awamu hii ya Rais Samia. Tutaona maendeleo mbalimbali yaliyofanyika katika hii kata ya Mabokweni. Ni utaratibu kutembelea kata zote 27 za jiji la Tanga kujua maendeleo mbalimbali. Na siku hii ya leo katika kipindi hiki tutakuwa nami mtangazaji wako Winifrida Po, lakini pia tutakuwa na diwani wa kata hii ambaye atazungumzia kwa undani maendeleo mbalimbali ambayo yamefanyika katika kata hii ya Mabokweni. Tupo leo katika kata ya Mabokweni na nilikwambia tutakuwa na diwani wa kata hii ambaye atajitambulisha. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Kwa majina naitwa Juma Ramadhani Huseni, ni diwani wa kata ya Mabokweni.
Habari za Mabokweni?
Mabokweni salama tu.
Wanasemaje wakazi wa Mabokweni?
Wakazi wa Mabokweni hawana maneno, wapo tu.
Okay. Okay, hebu tuambie Mabokweni kuna kipi kipya ambacho tutatamani kukijua?
Mabokweni mimi nashukuru jipya lipo kwa sababu Mabokweni ni kata ambayo imeingiziwa miradi mingi sana kupitia halmashauri yetu ya jiji lakini na serikali kuu.
Okay. Na moja ya miradi ambayo imeingizwa ni ipi ambayo imefanyika katika kata ya Mabokweni?
Miradi iliyoingizwa kwenye kata yetu ya Mabokweni, kwanza pesa zilizoingizwa ni milioni 370 ambayo Kiruku imeingiziwa milioni 65 kwa mchanganuo kama ufuatao. Matundu ya vyoo matundu 18 ni sawa sana milioni 18 ambayo milioni 99 na no, matundu 6 ambayo ni milioni 99 kila matundu, na ujenzi wa madarasa milioni 40 na ukarabati wa nyumba milioni 14.
Okay. Na huu ujenzi umechukua muda gani? Kwanza umeshakamilika au bado mpaka sasa?
Ujenzi bado haujakamilika isipokuwa kila kitu kipo tayari. Wiki ijayo na hisi Jumatatu ndo mambo nani ujenzi unaanza kuanza.
Kwa tukizungumzia matundu ya vyoo, umesema kuna matundu ya vyoo, kuna madarasa, je, vipi matundu ya vyoo ni yameshaanza au ndio kwanza ujenzi unatarajia kuanza?
Ujenzi unatarajia kuanza kwa sababu pesa hizi zimeingizwa kwa awamu hii ya miezi mitatu hilo kuwepo. Kwa hiyo ujenzi unatarajia kuanza wiki ijayo.
Na ujenzi wa madarasa?
Na yani ujenzi wote utaanza wiki ijayo, madarasa, vyoo na nyumba ya mwalimu.
Okay, tukiachia hii ujenzi ambao unakaribia kuanza au unatarajiwa kuanza wiki ijayo, ni upi ambao tayari umeshatekelezwa?
Kwa hapa shule ya msingi Kiruku bado haujatekelezwa isipokuwa ipo zahanati ya Kiruku ambayo nayo imeingiziwa pesa takriban ya milioni 100. Kwa hiyo huo ndio ujenzi wako unaendelea, na labda mwezi unaofuata, huu mwezi wa 5, mwezi wa 6 huenda ikawa mradi wote umeshakamilika na zahanati ile inaweza kufunguliwa.
Okay. Ni zahanati ambayo mnategemea itahudumia watu kiasi gani?
Ni zahanati ambayo itahudumia watu kwenye kijiji hichi cha Kiruku, kwenye mtaa huu wa Kiruku ambao una sehemu tofauti tofauti. Kiruku kuna sehemu inaitwa Jitengeni na sehemu nyingine ambayo kwamba ni jirani inaitwa Nguru. Naamini kwamba wakazi takribani hata 1000 au 1000 na wanaweza kupata huduma kwenye zahanati ya Kiruku.
Tumeona kweli serikali inajitahidi kujenga zahanati sehemu mbalimbali, lakini vipi kuhusiana na swala la madaktari pamoja na wauguzi? Wewe kama diwani au mheshimiwa wa eneo hili umeshughulikia vipi upatikanaji wa madaktari?
Ninachokishukuru kwanza kwenye kamati ya kwanza nilikuwa nipo kwenye kamati ya elimu, uchumi na afya. Hili swala la madaktari nililiongelea sana na namshukuru Mheshimiwa mbunge, namshukuru Mheshimiwa mstahiki meya, wamelifanyia kazi na kwa sasa zahanati bado iko kwenye ukamilishaji, lakini tayari imeshakuwa na madaktari. Imeshakuwa daktari ameshaajiriwa, yupo na wauguzi wapo. Ina maana kwamba hospitali hii zahanati ikisha kuisha wale watu wake wote wapo.
Okay. Tukiachia huo mradi wa zahanati ambao uko kwenye mchakato unaoendelea, ni kipi kingine ambacho kimefanyika ambacho tayari kinaonekana kwa wananchi?
Kinachoonekana sana ni madarasa, kwa sababu tuliingiziwa pesa nyingi kwenye kipindi kilichopita na tumeweza kujenga madarasa. Kiruku tulijenga madarasa mawili na ofisi ya mwalimu, na Kibafuta tumejenga madarasa mawili na ofisi ya mwalimu. Mabokweni ambayo ni mtaa imejengwa nao madarasa mawili na ofisi ya mwalimu. Kwa hiyo ina maana kwamba kwenye kipindi chote hichi cha miezi mitatu iliyo cha mwaka huu, nashukuru kwamba miradi imeingia kwa wakati.
Okay. Na kuna ile asilimia kiasi fulani cha fedha kinachotolewa kwa ajili ya kusaidia wanawake.
Na watu wenye ulemavu. Je, vipi kwenye kata yako kuna wanawake wote ambao wamepata kiwango chochote cha fedha kutoka serikalini au halmashauri kwa ajili ya kuwasapoti kiuchumi?
Kiasi cha pesa za miradi nini ile ya 10%, nashukuru kwenye kata yangu ya Mabokweni imeingizwa milioni 75 kwa ajili ya kusaidia vikundi vya kina mama, vijana na walemavu. Na vikundi vyote hivi wa kina mama, vijana na walemavu vyote vimepata. Walemavu wamepata, vijana wamepata na kina mama wote wamepata.
Okay. Tukizungumzia mafanikio kwa ujumla ya kata Mabokweni toka umeingia madarakani, kwanza tukianzia kabla hujaingia madarakani mpaka sasa hivi ni uongozi wako wangapi au utawala wako wangapi?
Huu ni utawala wa pili.
Okay.
Niliingia 2015, baadaye nikaingia tena 2020.
Hebu toka umeingia kipindi hichi, hii miaka yote, hii misimu yote miwili, ni mafanikio gani, ni maendeleo gani au mabadiliko gani ambayo umeyaona yametekelezeka katika kata hii ya Mabokweni?
Nashukuru kwa sababu wakati naingia sijakuwa diwani 2014, baada ya kuingia 2015 nilipigania umeme kwenye mtaa wangu wa Kiruku na umeme umefika, na nikapigania zahanati kwenye mtaa wa Kiruku na Kibafuta. Kibafuta tumepata zahanati na Kiruku tumepata zahanati, na nimeingia nikapigania tena maji. Nashukuru Kibafuta na Kiruku maji yamefika. Kwa hiyo nashukuru kwa vipindi vyangu hivi viwili nimeona nini nilichokifanya.
Okay. Kwa hiyo una uhakika wa msimu ujao kupita tena? Kwa sababu umetenda mambo mengi kwa wananchi. Je, uhakika au matumaini tuseme?
Matumaini lazima nijiwekee kwa sababu vitu vingi ambavyo kwamba wananchi walikuwa wanavitaka nimevifanya.
Okay.
Hususan kero kubwa ilikuwa ni maji na zahanati. Kwa hivyo vitu nimevifanya na sikuwa mbaguzi wa kusema kwa sababu mimi niko kwenye mtaa wa Mabokweni basi nijenge tu Mabokweni. Nimeweza kujenga mitaa yote mitatu ambao nipo kwenye naihudumia.
Okay. Tukizungumzia kwenye swala zima la barabara. Je, kwenye swala zima la barabara kwa kipindi hiki ni kitu gani ambacho kimefanyika katika kuhakikisha barabara iko vizuri, na tukifikiria wakazi wengi wa Mabokweni wakulima, wafanyabiashara, mazao yao kuyafikisha kule sehemu husika, barabara iko vipi?
Barabara baada ya kuomba TARURA walitengeneza barabara. Ile isipokuwa changamoto sasa ni kifusi walichokiweka sio kifusi kizuri, wameweka kifusi cha udongo. Kwa hiyo bado nawaomba, nazidi kuwaomba TARURA ili kile kifusi waje wakiondoe waweze kutokea kifusi kizuri kinachoweza kupitika. Lakini kwa barabara iko vizuri, isipokuwa tu changamoto kubwa ndio hiyo kifusi kile wamechanganya na udongo mwingi.
Na bado tupo katika kata Mabokweni, bado tupo na mheshimiwa hapa akiendelea kutujuza mambo mbalimbali ambayo yamefanyika katika kata hii ya Mabokweni. Hebu mheshimiwa, tuambie mpaka sasa hivi ni shule ngapi zilizopo katika kata yako ya Mabokweni?
Kwenye kata yangu ya Mabokweni kwanza nina mitaa mitatu na zipo shule za msingi tatu. Kila mtaa ina shule moja. Na nashukuru Mungu baada ya kuingia kwenye madaraka 2015 mpaka na 20, kila mtaa wangu umepata zahanati. Kwa hiyo nina zahanati tatu na nina shule tatu na nina shule moja ya sekondari. Isipokuwa sasa ninachokifuatilia nina hii kwenye hii mitaa mitatu ambao mtaa mmoja upo Kibafuta una kama kilomita 15 kutoka Kibafuta Mgunduzi mpaka kuja Mabokweni kwenye shule ya sekondari. Kwa hiyo ninachokifuatilia sasa hivi tumeshapata eneo la kujenga shule nyingine ya sekondari. Hivyo ndio niko kwenye changamoto ya kujenga sekondari. Kwa hiyo naamini kwamba kuanzia kipindi hichi mpaka kama itakuwa yani 2025 bado haijajengwa, basi naamini kwamba 26 27 niingie tena ili niweze kuimalizia, kukamilisha.
Kukamilisha. Okay. Baada ya kujengwa madarasa, na ni vipi ufaulu wa wanafunzi umekuwa vipi?
Ufaulu wa wanafunzi nashukuru upo juu kwa sababu kwanza walimu wanajitolea sana, kwa hiyo ufaulu upo juu sana kwenye kata yangu.
Ni sasa kata ya Mabokweni imekuwa ya ngapi kwenye ufaulu?
Kata ya Bokweni imekuwa ni ya 9 kwa ufaulu kati ya kata 25, 27.
Kati ya kata 27. Hongera sana.
Asante.
Okay, na vipi walimu, upatikanaji wa walimu, walimu wapo wa kutosha kufundisha?
Walimu wapo, isipokuwa sasa kuna upungufu upo, lakini tukifuatilia hili swala hili ni janga la kitaifa kwenye upungufu wa walimu. Tunasubiri sasa ajira ijayo, labda ndo tunaweza tukaongezewa walimu.
Takwimu ya sensa ilivyopita hapa juzi, sensa ilitoa idadi ya watu. Vipi katika kata yako hizi, umesema una mitaa mitatu. Watu wako waliopo katika hii mitaa, je, wanatosheleza kutokana na hizi zahanati zilizopo?
Inatosheleza kwa sababu kwenye sensa iliyopita watu wangu wote kuanzia umri wa mwaka 0 mpaka kuendelea ni takriban ya watu 6300 kama na 70. Na hao ndo watu ambao wako kwenye kata yangu.
Kwa hiyo tukisema huduma za zahanati pamoja na nani zinaweza zikawatosha.
Zinawatosha kwa sababu zahanati kila mtaa una zahanati moja. Ina maana kwamba mtaa mmoja uendekawa kama una watu 2000, 1500, kwa hiyo inatosheleza.
Pia na wahudumu wapo wa kutosheleza.
Na wahudumu wapo wa kutosheleza.
Okay, na tukizungumza kwenye upande wa shule, je, wanafunzi waliopo na shule zilizopo, je, zinaweza zikakidhi uhitaji?
Uhitaji unakidhi.
Na tukizungumzia kwenye swala zima la vifaa, tukisema viti na madawati, je, hayo pia yanapatikana?
Nashukuru Mungu kwamba madawati yapo ambayo kwamba yamekamilika na mpaka mengine yamebaki. Isipokuwa tu kwamba kwenye shule ya Mabokweni ndo kwenye haya madarasa ambayo tumepewa madarasa mawili, hayo ndo atakuja kukamilisha, kwa sababu kwa sasa darasa moja kuna madarasa darasa la 4 na darasa la 5 wanakaa wanafunzi 120. Kwa hiyo baada ya kuona changamoto ile ndio nilipoenda nikaomba sasa yale madarasa ya kuongezea ili wanafunzi wale tuweze kuwatoa pale kwenye wanafunzi wengi ili kuweka kidogo kidogo.
Tukimalizia, hebu hitimisha kwa kuahidi wananchi wako kitu gani watarajie kutoka kwako?
Yaani watarajie maendeleo kwenye kata ya Mabokweni na vitu vizuri ambavyo kwamba nitavileta kwenye kata ya Mabokweni kama vile sekondari ambayo sasa naipigania ili iweze kuwasaidia wanafunzi wetu ambao wanaotoka sehemu za mbali kama Mgunduzi, Jitenge na sehemu nyingine.
Asante sana.
Asante.
Karibu tena katika kipindi cha Kata kwa Kata.
Asante.
Naamini mradi mwingine utakapokuja tena, ukiwa na maendeleo mengine tutakapokuja tena utatupokea.
Asante, karibuni sana Mabokweni, kata yenye miradi mingi sana.
Okay, asante sana. Mtazamaji wa Tanga Televisheni, baada ya kuzungumza na diwani wa kata ya Mabokweni, sasa tujiunge naye afisa elimu msingi Shomari Ali akizungumzia miradi inayotegemea kutekelezwa katika shule hii ya Kiruku.
Kwanza awali ya Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Tanga kutuwezesha kuboresha miundo mbinu ya shule. Hivi sasa tendo la kujifunza na la kufundisha tunalifanya katika mazingira rafiki sana. Kama ujuavyo, serikali kuu huwa inatuletea miradi mbalimbali na miradi ya elimu inapitia kwenye programu mbalimbali toka miaka ya 2000 mpaka leo, kwa miaka ile 25 ya maendeleo tumepitia kwenye miradi mbalimbali na programu mbalimbali. 2002 mpaka 2011 tumepitia miradi ya MEM, maendeleo ya elimu ya msingi, kwenye Kiingereza PEDIP. Ile miradi hivyo phase out, tukapata miradi ya matokeo makubwa sasa, big results now, katika kuboresha miundo mbinu ya shule. Lakini kama itoshi, tukapitia tena kwenye GPE Learners, kwa maana ya pata kulingana na matokeo au EP4R, na mpaka sasa hivi tuko kwenye boost. Hii yote ni jitihada ya serikali kuu pamoja na serikali za halmashauri katika kuboresha miundombinu ili kufanya tendo la kujifunza na kufundishia liwe rafiki na mazingira wezeshi. Kama unavyokumbuka, mwaka 2023 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepata mradi wa BOOST kujenga madarasa ya mfano ya elimu ya awali, kujenga majengo ya utawala na madarasa mbalimbali na matundu ya vyoo. Mradi huu umetusaidia sisi kutusaidia kusimamia elimu na kufanya tendo la kujifunza liwe rafiki zaidi kwa wanafunzi. Kama sitopotea zaidi, kata hii ya Mabokweni imepokea miradi mbalimbali. Kata hii ina kata tatu. Katika kata tatu hizi kuna kata ya shule tatu. Shule tatu hizi zimepata miradi mbalimbali. Mfano pale Kibafuta imepata milioni 40 kujenga madarasa mawili na ofisi na matundu ya vyoo milioni 12. Lakini kama haitoshi, hapa tulipo shule ya msingi Kiruku tuna miradi mitatu inayokwenda kwa wakati mmoja. Tumepokea miradi wa madarasa mawili unaogharimu milioni 40 na ofisi moja. Lakini kuna nyumba ya mwalimu ambayo haiko kwenye hali nzuri. Kwa hiyo uongozi wa halmashauri unaongozwa na mkurugenzi Dr. Sagamiko tumeleta hapa milioni 14 kukarabati nyumba ya mwalimu ili kumfanya mwalimu mmoja aishi hapa. Lakini kama itoshi tumeleta milioni 11 kujenga matundu ya vyoo pia. Kwa hiyo kata hii kwa ujumla kila mtaa una mradi. Pale Mabokweni kuna mradi wa matundu ya vyoo na madarasa, lakini Kibafuta kuna mradi wa matundu ya vyoo na madarasa mawili, hali kadhalika hapa. Kwa hiyo kata hii ina jumla hapa shuleni tunapoongelea ina jumla milioni 65 kutoka mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Tanga.
Baada ya kumsikiliza afisa elimu msingi, sasa tukamsikilize mwalimu wa shule ya Kiruku ambapo anazungumzia maendeleo mbalimbali yanayotegemea yatatokea au yatafanyika baada ya mradi huu kutekelezwa katika shule hii ya Kiruku.
Shule hii nilipofika hapa nilikutana na changamoto mbalimbali. Kwanza kabisa kulikuwa hakuna maji. Hakukuwa na maji. Wanafunzi wengi walikuwa wanachukua maji kwenye visima. Tukaanza kutafuta wafadhili. Nikatoa taarifa kwa afisa elimu aliyekuwepo kipindi kile, alikuwa ni Shemahonge. Tulishirikiana naye na tukapata wafadhili wa imani ya Kiislamu ambao walikuwa na visima vyao wanachimba, wana mashine za kuchimbia. Kwa hiyo waliweza kufika hapa Kiruku, na walipofika walifanya research ya kutosha, wakaona ni wapi panafaa kuweza kuchimba kisima hicho. Tunashukuru walifanikisha 2020 wakaja wakajenga, tukapata maji. Sema kwa bahati mbaya maji yalikuwa ni ya chumvi. Kwa hiyo still bado kuna uhitaji wa maji ambayo ni salama zaidi kwa wanafunzi, kwa sababu tunafahamu maji ya chumvi yana magadi mengi, hata kwenye usafi wa vyoo inakuwa inaleta haing'arishi vizuri, au maji wanafunzi wakitaka kutumia kunywa inakuwa bado sio salama. Lakini pamoja na hayo, elimu pia imezidi kupanda kwa miaka na miaka inavyokwenda, ufaulu unaongezeka. Ufaulu wa hapa si mkubwa sana, lakini kila mwaka wanafunzi tunaona wanavyoongezeka kwa ajili ya kwenda shule ya sekondari ya Mabokweni ambako ni kama kilomita 4 kutokea hapa. Pamoja na uongezekaji wake ni wa taratibu sana, lakini yote hii inatokana na changamoto la eneo hili. Familia nyingi ziko pembeni sana na ziko mbali, kuna watoto wanaotembea mpaka kilomita 10 ili waweze kufika hapa. Hiyo imekuwa ni changamoto kwa sababu bado zoezi la lishe shule limeleta changamoto pia. Wanaoweza kupata huduma ya uji, japo uji tu kikombe kimoja, ni watoto ambao wanatokea mbali zaidi. Lakini changamoto inakuja kwa watoto wanaotokea maeneo ya karibu na shule. Asilimia kubwa wazazi wamekuwa wakitupa changamoto kwamba watoto wakale nyumbani na sio wale shule. Sasa hiyo ndio inakuja kuleta changamoto nyingine ya utoro. Mtoto akirudi nyumbani hakuti chakula, hakuti chai au hakuti mzazi. Kwa hiyo mwisho wa siku anarudi shuleni akiwa na njaa tena, au mwingine harudi kabisa. Kwa hiyo utoro wa rejareja unakuwa ni mwingi. Na kwa wengine hizi mila zetu za hapa na pale pia zinachangia kuleta utoro. Kwa mfano, mtoto anataka awekwe ndani mwezi mmoja kutokana amekuwa na ni muda ambao ni yuko shule. Mzazi anakuja anakuomba, naomba nikakae na mwanangu mwezi mmoja. Pasipo kujua ule mwezi mmoja tayari ni masomo anapoteza. Kwa hiyo ziko changamoto nyingi ndogo ndogo ambazo zinasababisha kuweza ufaulu wake kwenda kwa taratibu sana. Bado tunatumia wataalamu mbalimbali tukiwepo sisi walimu wenyewe kutoa elimu kwenye vikao vya wazazi. Tunashukuru kwamba utoro wa rejareja unaanza kupungua, umebaki ule utoro sugu ambao bado tunafuatilia kwenye ngazi nyingine kutafuta namna ya kutatua hilo, kwa sababu kutokana na umbali watoto wa kike wanashawishika kuweza kupata ushawishi mbalimbali kwa vijana. Mwisho wa siku wengine wanapata mimba bado wakiwa wadogo, au wengine Wanaishi kinyumba wakiwa bado ni wadogo. Kwa hiyo tunapata kazi ya ziada kuweza kushirikiana na mtu wa maendeleo ya jamii, afisa maendeleo ya jamii, tunakuwa tunashirikiana naye pamoja na mtendaji kuweza kufanikisha hilo tatizo, kuliondoa ili kuweza kuwarudisha watoto katika hali ya shule na kuweza kupenda shule zaidi. Lakini pamoja na hayo, niweze kumshukuru Rais wetu Mama Samia, ni mwema sana kwetu. Kwanza kwa kitendo cha kuweza kusema watoto ambao wanafeli waweze kurudia, kwa sababu umri wao asilimia kubwa anakuwa miaka 12 kwa 13. Kwa hiyo ile imesaidia hata mtoto anapokuwa ameshindwa kuweza kupita kwa mwaka huo, basi mwakani anaweza kurudia tena yale masomo, na asilimia kubwa, asilimia 90 wanakuwa wanafaulu na kuendelea na sekondari. Lakini hapo hapo tumeongezewa miundombinu. Kwa mfano, mwaka wa fedha 23/24 nimeweza kupata milioni 65. Milioni 14 ya kukarabati nyumba ya mwalimu mmoja ambayo ilikuwa ni chakavu. Hii yote ni kwa ajili ya kuweka walimu karibu na mazingira ya shule, kuwe na msaada kwa wale watoto, kuwafundisha mpaka jioni, ili yeyote ambaye ana changamoto iwe ni rahisi kumfikia mwalimu kwa wepesi. Wametuongezea madarasa mawili kwa shilingi milioni 40. Na hapo hapo tukaomba tuweze kutohoa ili tuweze kupata ofisi, kwa sababu shule hii walimu hawana ofisi, ila ipo ofisi yangu tu ya mwalimu mkuu. Kwa hiyo kingine ambacho tumeongezewa ni milioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya choo 6. Kutokana na mfumo mpya, kila mwalimu aliyokuwa grade A anatakiwa ajiendeleze aweze kuwa na diploma mpaka itakapofika mwaka 2027. Tunaamini kwamba walimu wote ambao niko nao, kila mwalimu atakuwa na diploma au mwenye degree atakuwa nayo. Hiyo itatusaidia pale tutakapoanza masomo ya sekondari, basi walimu hawa watatumika. Pamoja na hayo yote, tunaendelea kushukuru Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mabokweni, ndugu Juma. Tunamshukuru kwa sababu anashirikiana na sisi bega kwa bega kuhimiza wananchi kuweza kushiriki kwenye hii miradi kwa namna moja au nyingine. Nawakaribisha shule ya msingi Kiroko. Mandhari yake ni nzuri. Nafikiri mmeona kuna miti ya kutosha kuonyesha kivuli, lakini pamoja na hiyo miti bado niweze kuwashukuru watu wa TASAF ambao wanahusika na kaya maskini. Wameweza kutumia heka zetu 2 za shamba kuweza kupanda miti ya matunda, ambayo miti hiyo baada ya miaka 2 au 3 inaamini tutaanza kuona matokeo yake. Nia ni nini? Kupunguza utapiamlo, kupunguza utoro. Mwanafunzi ana uhakika wa kupata chochote shuleni, kwa sababu tunapenda mwanafunzi aweze kupata balance diet inayotakiwa kwenye mwili wake. Mtoto akiwa kiafya vizuri, basi tunaamini hata kiakili ataweza kuwa vizuri.
Mtazamaji wa Tanga Television, baada ya kuwasikiliza viongozi hao mbalimbali ambao wamezungumzia miradi iliyotekelezwa na ambayo inategemea kutekelezwa katika kata ya Mabokweni, wapo pia wananchi nao pia tukawasikilize wanazungumziaje miradi hii ambayo inategemea kufanyika na ambayo imeshafanyika, wameipokeaje na namna ambavyo wameshukuru serikali ya awamu ya sita kwa namna ambavyo imeweza kuwakumbuka wananchi wa kata ya Mabokweni na kutekeleza miradi mbalimbali. Tukapate kusikiliza baadhi ya wananchi wa kata hii wakizungumzia kuhusiana na miradi hii inayotekelezwa, pia kuishukuru serikali ya awamu ya sita.
Tunashukuru kwa umri tuliotoa madarasa, na kuna pesa ambayo imeletwa milioni 40 kwa ajili ya madarasa mawili, na kuna milioni 14 ambayo itasaidia kwenye kukarabati hiyo nyumba ya kukaa mwalimu, na kuna milioni 11 ambayo ya kujenga matundu ya choo. Kwa tunashukuru kwa miradi hiyo, itatufikisha mbali.
Nashukuru kwa serikali yetu ya Tanzania kupitia Mheshimiwa Diwani Tumepata miradi mbalimbali katika kata yetu, hususan Kiruku na mradi wa zahanati ambao sasa hivi aenda kumalizia, na tumeingiziwa tena hela nyingine kwa ajili ya mradi wa kujenga madarasa ya shule pamoja na matundu ya vyoo. Nashukuru sana kwa hilo. Ila vile vile nawaomba viongozi wetu watutilie mkazo sana kwenye kumalizia zahanati na kutuongezea walimu katika shule, kwani shule ni walimu, shule sio majengo. Kwa hilo nashukuru viongozi wetu.
Mtazamaji wa Tanga Television, mpaka kufikia hapo sina la ziada katika kipindi hiki cha Kata kwa Kata. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi, na siku hii ya leo katika kipindi hiki cha Kata kwa Kata tulikuwa katika kata hii ya Mabokweni. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Kazwika Juma pamoja naye David Mkongwa.